Salaam. Tunaanza na gazeti Mwananchi ambapo habari kubwa inasema tuhuma mpya bandari. Habari hii ni katika ukurasa wa 4. Lakini mwanafunzi bora kidato cha pili ataja siri ya mafanikio, tutakuja kuiangalia. Na katika ukurasa wa kwanza hapa pia kuna habari picha inamuonesha mkazi wa bonde la Mkwajuni Dar es Salaam Rehema Rajabu akimfariji Aziza Moto jana baada ya kumaliza mazishi ya mwanaye Ibrahim Ahmed hivi karibuni. Rehema na Aziza wote ni waathirika wa bomoa bomoa katika bonde hilo. Lakini vita ya umea Ilala Kinondoni leo, na vijana kafu wamtaka Maalim Seif ajitenge na usanii wa CCM. Tunaingia katika ukurasa wa pili sasa, mtazamaji, kuna ile habari ambayo inazungumzia kuhusiana na vita ya umea Ilala Kinondoni leo. Inasema nini kitatokea leo? Ndilo swali unaloweza kujiuliza kuhusu uchaguzi wa mamea wa manispaa za Ilala Kinondoni unaofanyika leo baada ya kushindikana mara baada ya kutokana na vurugu za kupingwa mahakamani. Mara ya kwanza uchaguzi huo ulipangwa kufanyika Disemba 10 mwaka jana, lakini ulishindikana na kusababisha mtafaruku baina ya madiwani na baadaye kuitenga mahakama kuu baada ya CCM kutaka wabunge wake wa viti maalum kutoka Zanzibar kushiriki. Vita umea Ilala Kinondoni leo. Serikali yaagiza tiba asili wote kujisajili. Lakini pia habari nyingine katika ukurasa wa tatu, siku ya kuwasili mwili wa Leticia Nyerere bado kitendawili. Mwili wa aliyekuwa mbunge wa viti maalum Leticia Nyerere bado haujajulikana utawasili lini nchini kwa maziko. Leticia alifariki dunia siku 4 zilizopita katika hospitali ya Dr. Community iliyopo Maryland, Marekani. Akizungumza na waandishi wa habari, msemaji wa familia ya Nyerere Joseph Butiku alisema maandalizi ya mwili huo kwa ajili ya kusafirishwa yanatarajiwa kukamilika Jumatatu ijayo. Lakini wazazi wasema mafuriko yamezima ndoto za mtoto wetu. Huko kutoka habari kutoka Mwanza anasema wazazi wa mtoto Janet James aliyefariki dunia kwa kusombwa na mafuriko yaliyoikumba jiji la Mwanza juzi, ikiwa siku yake ya pili tangu aanze darasa la kwanza, wamesema kifo hicho kimekatisha ndoto za mtoto wao. Katika mahojiano na Mwananchi jana kando ya mto Mirongo wakati wa juhudi za kutafuta mwili wa mtoto huyo, wazazi hao James Joseph na Nyachungu John walisema enzi za uhai wake Janet aliipenda sana kusoma kiasi cha kuwapa matumaini kuwa angefika mbali kielimu. Na ndio ukurasa wa 4 kuna habari inasema waziri afungia kampuni ya simu vigogo wake kizimbani, lakini tuhuma mpya bandari. Ile habari ya katika ukurasa wa kwanza. Bandari ya Dar es Salaam imetupiwa tuhuma nzito kuwa inatumika kupitisha makontena yenye silaha kwenda Bujumbura, Burundi kwa ajili ya uendelezaji mauaji nchini humo. Hayo yalielezwa jana na upande wa walalamikaji kutoka kwenye asasi zisizo za kiraia za Burundi walipokutana Arusha kuanza mazungumzo ya amani ya nchi hiyo. Makamu rais wa shirika la Force Vito Nshimirimana alisema licha ya bandari hiyo kutumiwa kusafirisha bidhaa mbalimbali zikiwemo silaha za kivita za nchi hiyo, pia silaha za magendo zimekuwa zikiingizwa nchini humo bila kuwapo jina la mmiliki wa makontena hayo. Tuhuma mpya bandari. Lakini pia habari nyingine, mwanafunzi bora kidato cha pili ataja siri ya mafanikio, ni katika ukurasa wa kwanza. Habari hii pia inapatikana ambapo inasema serikali imetangaza matokeo ya taifa kidato cha pili mwaka 2015 huku shule binafsi zikishika nafasi 10 za juu. Katika matokeo hayo, mwanafunzi bora kitaifa Lines Christopher wa shule ya sekondari St. Alois Kibaha Pwani amesema siri ya mafanikio yake ni kumwomba Mungu, kufanya mazoezi, udadisi na kusoma kwa bidii. Nikimnukuu anasema, namshukuru Mungu nimesikia kuwa nimeongoza kitaifa mwaka huu, lakini sifa hii si yangu, ni ya Mungu mwenyewe, walimu, wazazi na mimi binafsi, kwa sababu hao wote kila mmoja amekuwa akinisisitiza kusoma kwa bidii, alisema binti huyo alipokuwa akihojiwa alasiri shuleni hapo. Ni gazeti la Mwananchi, tuhuma mpya bandarini. Gazeti Uhuru, habari kubwa inasema ubadhirifu shule za wazazi, majipu kutumbuka. Bulembo asema hakuna mtu atakayepona, asema maisha yake sasa yapo hatarini. Wakurugenzi wa TPA wapanguliwa, masomo ya sayansi ya tesa wanafunzi, ni katika matokeo ya kidato cha pili. Na katika habari picha inamuonyesha makamu mwenyekiti wa CCM Bara Philip Mangula akimpokea mchambuzi wa masuala ya kisiasa na taaluma za jamii na naibu mkurugenzi wa kamati ya maendeleo ya jamii katika Wizara ya Elimu nchini China, Gu Liang, aliyoongoza ujumbe wa watu 6 kutoka nchini humo, ofisi ndogo ya CCM Dar es Salaam jana. Gazeti Uhuru ukurasa wa pili nikiingia, kuna habari inasema Simba walipotoka kula watu Serengeti ilikuwa heka heka ya saa moja, wakaamua kurarua matairi ya gari. Kipindupindu bado tishio, wakurugenzi TPA wapanguliwa. Shaka asema Papa Francis hashirikiani na magaidi.
Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM umesema wanatambua kwamba kiongozi mkuu wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis hana ushirika wala uhusiano na makundi ya kigaidi au yasiyohubiri amani na umoja duniani. Umesema taasisi, kundi au chama chochote cha siasa na chama cha kijamii chenye viashiria au sera za kushawishi matukio ya kigaidi au kuharamia hakiwezi kusikilizwa na kanisa hilo. Shaka aliyasema hayo juzi alipokuwa akitoa maoni yake kutokana na uamuzi wa katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad kumwandikia barua Papa Francis akitaka aingilie kati mgogoro wa Zanzibar na kupatia ufumbuzi. Akizungumza bila kutaja jina la kiongozi wa chama cha siasa, Shaka alisema kanisa Katoliki lenye waumini wengi duniani licha ya kuhubiri amani za kiroho limesimama imara kupinga vita, uonevu, ukandamizaji wa haki na kulaani matukio ya kigaidi ya kiharamia. Haya ni gazeti hili la Uhuru. Shaka asema Papa Francis hashirikiani na magaidi. Hati miliki za mashamba matano za futwa Tanga. Ni gazeti Uhuru kurasa wa 5 kuna habari inasema vigogo sita kampuni ya Six Telecom kortini, majipu kutumbuka. Ni gazeti la Uhuru, habari kubwa ikiwa ni majipu kutumbuka, ubadhirifu shule za wazazi. Gazeti Majira, serikali yatoa siku 90 kwa matabibu tiba asili, lakini 39,567 kurudia kidato cha pili. NECTA yatangaza matokeo, lakini pia shule 10 zilizofanya vizuri vibaya zatajwa. Kamati za bunge, Ndugai yabadilisha muundo wake, nyingine zafanyiwa mabadiliko kwenye majina. Na katika habari picha namuonesha hapa spika wa bunge Job Ndugai. Ukurasa wa pili, kipindupindu cha funga masoko minada Hai ni katika ukurasa wa pili ya habari inasema serikali wilayani Hai mkoani Kilimanjaro imeagiza kufungwa kwa masoko yote na minada iliyopo maeneo yaliyoripotiwa kuwa na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Masoko yaliyofungwa ni Mkalama, Kawaya, Gulio la Rundugai, mnada wa Rundugai, vilabu vya pombe za kienyeji, vibanda vya mamalishe, ambapo wote ambao watabainika kuendelea kufanya biashara hatua kali za kisheria zitachukuliwa pamoja na kufikishwa mahakamani. Kwa mujibu wa mganga mkuu wa wilaya hiyo Dr. Paul Chaote alisema hatua hiyo imefikiwa kwenye kikao maalum kilichofanyika jana wilayani humo ili kujadili kutoa mwelekeo wa kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa huo. Kikao hicho kilihudhuriwa na mkurugenzi mtendaji wa wilaya, maofisa wa afya, baadhi ya wakuu wa idara, wadau wa afya, watendaji kata ya vijiji kutoka maeneo yenye mlipuko wa ugonjwa huo. Mpina akifungia kiwanda cha ngozi Shinyanga, lakini mafuriko ya El Nino kuikumba Tanzania. Umoja wa Mataifa umesema Tanzania ni moja kati ya nchi zenye uwezekano mkubwa kukumbwa na mafuriko yatakayosababishwa na mvua za El Nino. Taarifa katibu mkuu msaidizi mwandamizi anayehusika na misaada ya kibinadamu, uratibu wa misaada ya dharura katika umoja huo Stephen O'Brien alisema Tanzania inaweza kukabiliwa na mafuriko hayo kati ya Januari na Machi mwaka huu. Nchi nyingine zenye uwezekano wa kukumbwa na mafuriko makubwa mbali ya Tanzania ni pamoja na Madagascar, Malawi na Msumbiji. Habari nyingine ukurasa wa 4 kuna habari inasema Ndugai yabadilisha muundo wake. Kamati ya kanuni bunge la Jamhuri ya Muungano iliyoundwa hivi karibuni na spika wa bunge Job Ndugai imekutana jijini Dar es Salaam kuridhia pendekezo la mabadiliko la muundo wa kamati za bunge lililowasilishwa na spika. Lengo la mabadiliko hayo ambayo imefanyiwa chini ya kanuni ya 155(3) ya kanuni za kudumu za bunge yamelenga kuendana na muundo wa wizara katika serikali ya awamu ya 5, kuzingatia madaraka aliyonayo spika juu ya kufanya marekebisho kwenye nyongeza za kanuni kwa kushauriana na kamati hiyo. Ni gazeti la Majira. Gazeti Mtanzania, Tanzania yachafuliwa Burundi, yatuhumiwa kupitisha silaha bandari ya Dar es Salaam. Wanaharakati wamwangukia Magufuli, mbunge Kimbisa adai ushahidi. Ukurasa wa 4 habari inapatikana na tumekwisha kuiona pia katika magazeti kadhaa. Ufaulu kidato cha pili washuka, hisabati, fizikia, biolojia, Kiingereza na biashara hali mbaya. Mwanza na Dar za chuana 10 bora, Mtwara, Tanga na Lindi hoi.